Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Simba sasa ni rasmi kuwa ni kwa heri katika michuano ya kimataifa msimu huu wa 2019 2020 baada ya kuisaidia Tanzania kupata timu nne kucheza michuano ya kimataifa msimu huu wa 2019 2020. Basi imeweza kunyofolewa rasmi baada ya kutoka sare ya goli 1-1 na timu ya UD Songo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Simba Sports Club iliyoshindwa kuibuka na ushindi katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ililazimishwa sare ya goli 1-1 ikitanguliwa kufungwa goli mnamo dakika ya 13 tu kwa mpira wa faulu uliopigwa vizuri kabisa na nahodha wa timu hii ya UD Songo aliyekuwa mwiba mkali kabisa katika safu ile ya ulinzi kwa upande wa Simba Sports Club, na goli hilo liliweza kudumu hadi mapumziko, ambapo Simba Sports Club kipindi cha pili waliingia kwa spidi moja kubwa sana ya kushambulia zaidi, ambapo iliwasubiri mpaka kufika dakika 85 ndipo Simba Sports Club wakapata penalti ambayo iliweza kuwekwa kimiani na Erasto Nyoni ambaye aliweza kuisawazisha timu yake hiyo isiweze kuaibika nyumbani kwa kutokupoteza mchezo. Lakini hata hivyo Simba Sports Club inatoka rasmi kwa sababu UD Songo wanaiondoa Simba Sports Club kwa goli la ugenini. Basi safari ndio hivyo, tumebakiza timu mbili Tanzania ambazo sasa ni Azam FC pamoja na Dar es Salaam Young Africans ambao waliweza kuitoa timu ya Township Rollers kwa kuifunga goli 1-0 huko kwa Botswana. Basi habari ndio hiyo. Imekuwa ni furaha kwa upande wa UD Songo na majonzi kwa upande wa Simba Sports Club. Lakini wakati huo huo Simba Sports Club wakiwa na majonzi makubwa kwa sababu watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans wao waliweza kuibuka na ushindi tena ugenini, na wao wakija kukosa nafasi wakiwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ambapo hawana historia ya kupoteza mchezo wowote. Hata leo hawakuweza kupoteza mchezo huo, lakini faida ya goli la ugenini ndiyo iliyoweza kuwaondoa wekundu hao wa Msimbazi. Basi tuwaombee kila la heri Dar es Salaam Young Africans na Azam FC waendelee kuchanja mbuga kuweza kufika katika hatua nzuri kabisa ili tuendelee kubakia na timu zetu zile nne katika msimu ujao wa 2020 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu.